Jina naitwa Baraka Mgoa Mwende, meneja wa shirika la Plan International mkoa wa Mwanza. Siku ya mtoto wa Afrika. Mwaka huu tumeweza kufanya maadhimisho haya ya kimkoa yakiwa na uwakilishi wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza. Hii inaashiria kwamba mwamko kwanza wa jamii nzima kuhusu masuala ya watoto umeongezeka. Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, siku hii haikuwa inaonekana kama ni siku ambayo wadau kama wanajamii na wadau mbalimbali wa mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya kiserikali kuiunga mkono. Lakini mwaka huu utaona kwanza maadhimisho yenyewe yamekuwa na wadau wengi, mashirika yasiyo ya serikali kama 10 na kitu ambayo yameweza kuungana pamoja, lakini idara za serikali. Sisi kwetu Plan International tukiwa kama ndio waandaaji wakuu wa maadhimisho haya, tunaona tumepiga hatua katika vipindi hivi viwili ama vitatu mfululizo. Kuhusu changamoto za watoto, changamoto za watoto hatujafanikiwa kuziondoa kwa kiasi kikubwa, lakini kuna mabadiliko makubwa ambayo yanaashiria kwamba matatizo ya watoto yanaendelea kutatuliwa. Eneo la kwanza ambalo tunaweza tukasema limefanikiwa kwanza ni utambuzi wa haki za watoto, lakini kitu kingine ni ushirikishwaji wa watoto wenyewe katika kudai na kusimamia stahiki zao na masuala yao wenyewe. Hayo ni maeneo ambayo tunaendelea kupiga hatua, ingawa kwa kiasi kikubwa bado takwimu zinaonyesha kwamba changamoto za watoto zinakuwa zikiongezeka kadri siku zinavyokwenda. Kwa mfano watoto tu wanaoingia mitaani sasa hivi ni wengi kuliko wale ambao wanaokolewa mitaani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mabadiliko makubwa katika maisha, namna ambavyo watu wanaishi, hasa hasa katika eneo la ukatili kwa watoto, gender based violence. Kwa hiyo violence against children imekuwa ikiongezeka. Watoto wanahama katika familia zao na kurudi mitaani. Kwa hiyo hilo eneo bado tunatakiwa kulifanyia kazi hasa ili kuweza kuwaokoa watoto na wasirudi mitaani na kuwaondolea changamoto mbalimbali, hasa kuimarisha ulinzi wao. Lakini kitu kingine ambacho kinafanyika, tumeweza kuanzisha madaftari ama database ambayo inachukua matatizo yote ya watoto ambayo yanafanyika katika kila kata ya wilaya ya Ilemela na Nyamagana. Kwa hiyo ukienda kule unaweza kukuta kuna rekodi ya mtoto gani amefanyiwa nini na kitu gani kimefanyika kwa ajili ya kusaidia hiyo changamoto. Lakini vile vile katika maeneo hayo tumetoa mafunzo kwa watendaji wa kata, kwa maafisa maendeleo wa jamii waweze kudili na kushughulikia masuala ya watoto katika maeneo yao. Lakini tunakaa pia na wazazi kupitia kamati za shule, lakini tumeanzisha kitu kingine kinaitwa PTP, Parent Teacher Partnership, ushirikiano kati ya walimu, watoto na wanafunzi mashuleni katika kutatua changamoto za watoto.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.